Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu lihima ashkalata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafa wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina al-allama al-sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub afana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlan. Asema thumma dhakara jumlatan, kisha akataja kwa jumla, min hurufi al-khafd, akataja miongoni mwa herufi za jari. Thumma dhakara jumlatan, kisha akataja jumla, min hurufi al-khafd, miongoni mwa herufi za jari. Hawa faqal, akasema wa hiya min wa ila, nayo ni min wa ila na kuendelea. Na hausirtu min albusrati ila alkufa, mfano sirtu nimekwenda kutoka albusrati ila alkufa, mpaka Kufa. Sawa, sirtu min albusrati ila alkufa, fakullu min albusrati walkufa, kila jina moja sawa katika albusra na alkufa, ismu ni jina, liduhuli min, kwa kuingia min, ala alawwal min albusrat min alibtidaiya ila sawa, wa ila na kuingia ila ala thani, juu ya jina ya pili, ila alkufa sawa. Wa anna, anna ni miongoni mwa herufi za jari. Naha ramaitu sahma, nimekiatilia chembe, anil qausi, kuepukana na uta. Sawa, ramaitu sahma, nimeatilia chembe, anil qausi, kuepukana na uta. Falkausu, sasa na hiyo neno qausu uta, ismu ni jina, lidukhuli an alaihi, ni jina kwa kuingia an. Sawa. Wa ala na ala ni miongoni mwa harfu jari. Na hao rakibtu ala alfarasi, nimepanda juu ya farasi. Rakibtu ala alfarasi, nimepanda juu ya farasi. Sawa. Falfarasu ismu lidukhuli ala alaihi, alfaras ni jina kwa kuingia ala juu yake. Falfarasu ismun, farasi ni jina, lidukhuli ala alaihi, kwa kuingia ala juu yake. Wa fi nahawi, na katika mfano, almau fil kuzi, maji yapo katika kiriba. Almau fil kuzi, maji yapo katika kiriba. Falkuz ismu lidukhuli fi alai, ni jina kwa kuingia fi nalo vile vile. Fi ile ile ambayo ina maana ya dharfia. Wa rubba na rubba, nahau rubba rajulin karimin laqituhu, huenda kijana mtukufu nikakutana naye. Farajulun ismu lidukhuli rubba alayhi, hiyo rajulu nao ni jina kwa kuingia rubba. Sawa. Walbau na be na ramaitu maratu bizaidi, nimempitia Zaidi. Maratu bizaidi, nimempitia Zaidi. Fazaidun ismu lidukhuli lba alayhi, Zaid ni ismu kwa kuingiwa na be, sio juu yake, kwa kuingiwa na be inatosha tu. Walkafu na kafu nahau zaidun kalbadri, Zaidi ni kama mwezi. Falbadru ismun, hiyo neno badru ni jina, lidukhuli lkafi alayhi, kwa kuingiwa na kafu. Walamu nahau almalu li Zaidi, mali ni ya Zaidi. Fazaidun ismu lidukhuli lami alayhi, hiyo zaidun ni jina kwa kuingia lamu, kwa kuingiwa na lamu. Vile vile wa hurufi alqasam, na hurufi za kiapo nazo ni miongoni mwa herufi za khafdhi, ni miongoni kuwa ni herufi za nini? Za jari. Wahia nazo bin jumlati hurufi alkhafdhi, ni miongoni mwa jumla ya herufi za jari.
Sawa. Wastumilat fil qasam, na zimetumiwa herufi hizo katika kiapo. Wastumilat, na zimetumiwa fil qasam, katika kiapo. Wahi, nazo alwau walbau watau, nazo ni wau na be na te. Naha wallahi wabillahi, sawa, watallahi. Falafdhul jalalati, ilo tamko Allahu, tamko la utukufu au la mtukufu, ni ismun, ni jina, liduhuli hurufi lkhafdhi, kwa kuingia harfu za khafdhi. Sawa. Wastumilat, na zimetumia harufi hizi fil qasami, katika kiapo kama ulivyoona. Naam,
Rudi nyuma kidogo.
narudi nyuma. Watallahi ndo hapo eh? Wallahi wabillahi watallahi ismun, sawa. Falafdhul jalala ndo hapo eh? Ilo tamko la utukufu, ismu lidukhuli hurufi alqasam alayhi, ni jina kwa kuingia harfu za kiapo au kwa kuingiliwa na herufi za kiapo. Walfilu yurafu bikadi wasini wa saufa, na fili nayo yurafu hujulikanwa bikadi wasini wa saufa, hujulikanwa kwa kad na sini na saufa. Watai taanithi sakina, na te ya kike yenye sekna. Fili nayo inaingiwa na vitu hivyo vitatu. Walfilu, na filu yurafu hujulikanwa kwamba hii ni fili bikad, kwa kuingiwa na kad, wasin wa saufa, wa bitai taanithi, na te ya kike yenye sekna. Yani anna alfila, anakusudia musanifu, mtunzi wa kitabu hiki Sheikh Hussein Ahmad Dahlan, sawa, kwamba ni ismun yatamayazu fi anna alfila, kwamba fili yatamayazu anil ismi, inapambanukana na ismu, sawa, wala harfu na harfu, bidukhuli kad alai, kwa kuingia kad. Tumeelewana? Watadkhul ala almadhi, na inaingia juu ya filu madhi. Nahau qad qama zaidun, wa ala almudhari nao kad yakumu zaidun. Hiyo kad imeingia kwenye madhi kama walivyoona kad kama, na kad yakumu imeingia kwenye mudhari, sawa. Sasa zaidun ndo hapo, fakullu min kama wa yakumu, kila moja katika tamko kama na katika fiili yakumu, filun ni fiili. Kwa sababu gani? Lidukhuli kad alai, ni fiili kwa vile kuingiwa na kad, ni fiili kwa vile kuingiwa na nani? Na kad. Twaelewana? Wasini na sini na saufa yakhtasani, zinahusika sini na saufa bil mudhari, na fiili mudhari kama tulivyosoma kwenye mukaddimatu tulab wa al-allama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihim amin. Nahu sayakumu zaidun wa saufa yakumu zaidun. Sasa fayakumu fiilu mudhari'u, yakumu ni fiilu mudhari'u, sababu ni nini? Lidukhuli sini wa saufa alayhi, sababu ni kuingia sini na kuingia saufa kwenye hiyo fiili mudhari. Watau taanithi sakina, na tee ya kike yenye sekina, takhatasu bil madhi, inahusika na fiilu madhi. Na haukamati Hindu, na haukamati Hindu, fakama fiilu madhi liluhuki tai alayhi, kwa kule kukutana na tee. Tee meelewa vizuri eh? Hiyo kamati ni fiilu madhi kwa kukutana na tee. Tuko pamoja? Wal harfu, maana harfu ni ile ambayo la yasluhu mahu, haisulihi pamoja na harfu, dalilu lismi, haisulihi dalili ya ismu, wala dalilu lfili, wala haisulihi dalili ya fili. Dalili ya ismu zote ulizozisoma harufu za jari sijui nini, umeelewa, haziingii kwenye nini? Kwenye harfu. Dalili za fili kina sini, kina kadi, kina saufa, haziingii kwenye harfu. Hiyo ndio inaitwa harfu. Yani alharf, anakusudia musanifu kwamba harfu yatamayazu, nayo inapambanukana anilismi walfili, kuepukana na ismu na fili, sawa. Bi alla yuqbala, ni kutokubali kwake hiyo harfu, shay'an min alamati lismi wala shay'a min alamati lfili. Umeelewa? Ni kutokubali kwake shay'un, basi irufaishe ni kutokubali kwake kitu katika alama za ismu, wala shay'u min alamati alfi'li, miongoni mwa alama za fi'li. Tuelewana? Kahal wa fi wa lam wa bal, kama vile hal wa fi wa lam. Fa innaha, hakika harufu hizo sawa, la takbalu shay, hazikubali kitu chochote, min dhalika, katika hayo. La takbalu, hazikubali shay'a, kitu, min dhalika, katika vitu hivyo. Falamatuhu, basi alama yake, adamu kabuli lil alamati, ni kule kukosekana kukubali alama, allati, alama ambazo lilismi walfili. Sawa. Fa innaha, hakika hizo herufi lam, fi na hal, la takbalu shay'a, azikubali kitu chochote, min dhalika, miongoni mwa hizo alama. Sasa fa alamatuhu, basi alama yake hiyo harfu, adamu kabuli alamati lati, ni kule kukosekana kukubali alama ambazo lilismi walfili, ni za ismu na ni za fiili. Si mmenielewa? Lakini kala al-allama, amesema mwanazuoni mno Alhaririyu, anaitwa Alhaririyu, mtunzi wa kitabu Mulhati al-Irab, fi Mulhati al-Irab. Walharfu, asema Alhaririyu, na harfu ma laysat lahu alama, ni ile ambayo haina alama. Faqis ala kauli takuna alama, fananiza juu ya maneno yangu utakuwa ni mwanazuoni mno. Walharfu, na harfu mani ile ambayo laisat lahu alama, haina harfu alama. Faqis ala kauli, fananiza juu ya maneno yangu, takuna alama, utakuwa ni mwanazuoni mno. Sawa. Ai ma laisat lahu alamatun mawjuda, ni ile ambayo haina alama yenye kupatikana. Bal alamatuhu, bali alama yake adamiya, ni kule kukosekana. Ai ma laisat lahu, ni ile ambayo haina alamatun mawjudatun, alama yenye kupatikana. Bal alamatuhu adamiya, ni kukosekana. Nadhiru dhalika, mfano wa hilo ni aljimu walkhau walhau. Faljimu alamatuha nuktatun min asfaliha, ni kitone chini yake jim. Sawa. Walkhau alamatuha nuktatun min alaha, ni kitone juu yake kha. Sawa, khe. Sawa. Walhau alamatuha, na he alama yake adamu wujudu nuktatun min asfaliha wa alaha, ni kukosekana kupatikana kitone chini yake na juu yake. Walhau alamatuha, na he alama yake adamu wujudu nuktwa, ni kukosekana kupatikana kitone min asfaliha wa alaha, kutoka chini yake wala juu yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu kutakatana ni kwake yeye ndo anajua zaidi. Panatosha nafikiri. Inshallah. Allahu a'lam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.